Ya taarifa ambazo tumekuandalia mtazamaji, unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu mtazamaji. Maafisa wa polisi kutoka kaunti ndogo ya Kikuyu wanamsaka raia wa Burundi anayeaminika kumiliki kipande cha ardhi chenye ukubwa wa nusu ekari kilichopatikana na mmea wa bangi eneo la Kid Famako. Kwa mujibu wa naibu kamishna Charles Laboso ambaye alipata ripoti hiyo kutoka kwa wakazi katika eneo hilo, ni kuwa mshukiwa alikuwa amepanda mboga na mahindi katika kipande hicho cha ardhi kilichozungushiwa ua na kuficha mmea wa bangi ndani yake. Wakazi wametakiwa kuwa macho sasa na kuendelea kuripoti visa kama hivyo endapo watashuhudia au kushuku shughuli fiche katika maeneo hayo. Aidha, wanaokodi mashamba wametakiwa kujua mimea ambayo wateja wao wanaikuza katika mashamba hayo.
Kando na kupanda mimea ya mahindi, huku ndani kuna mimea ya bangi. Na hata mkiona hapa karibu karibu utaona kwamba wamefanya hata irrigation ili kuhakikisha hii mimea ya bangi imenawiri sana. So tuliweza kukuja hapa na kweli tumethibitisha kwamba kuna mimea ya bangi imepandwa hapa. Sasa ile shughuli ambayo tuko nayo ni kumtafuta mwenye shamba na wale ambao wameajiriwa kufanya hii kazi. Hiyo ndio shughuli ambayo imetuleta hapa pamoja na mapolisi, maafisa wa polisi. Shamba ni kama eneo lake ni kama nusu eka, na kwa sasa hivi tunapozungumza ni kwamba tunajua tunatafuta washukiwa wawili, wale ambao walikuwa wameajiriwa hapa na bila shaka mwenye ploti. So bila shaka tutapata washukiwa watatu.
Amepanda sukuma na mahindi karibu na gate. Kwa hivyo wewe ukipita unafikiria ni sukuma na mahindi imepandwa hapa, but ukiingia kidogo unapata amewekelea pesa mingi kwa sababu amemwaga bolea, ameweka sprinklers such that bangi imepandwa na ameweka several sprinklers kwa shamba, anamwagilia maji ili bangi imee. Kama wakaaji wa Kidfarmaco tunatoa mwito kwa wenye mashamba hapa Kidfarmaco ambao hawaja develop ya kwamba wajue ni nini imepandwa kwa mashamba zao, kwa sababu saa hii serikali na askari wanatembea kwa hizo mashamba, na ukipatikana kwa vitu mbaya imepandwa kwa shamba yako, itakuwa jukumu lako kuelezea ni nani na ni nini imepandwa huko.
Kwingineko mtazamaji, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amefika jijini Nakuru kwa shughuli ya kuzindua mpango wa usajili wa vitambulisho.